Haya, jioni ya leo habari yako, naitwa Dina Marios. Kwa mara nyingine tena leo tunazungumza mnuno wa mume, mnuno wa huyu mume wa muda mrefu, ukimya wa muda mrefu ndani ya nyumba. Kuna watoto, kuna mke. Siku ya kwanza, mara wiki, mara mwezi, mara mwaka, mara miaka, mara kuna mmoja kanunua miaka 7.
Nimemuona.
Ah, hii miaka 7 ni mnuno kweli Justin? Hii sio kawaida. Sasa nina hadithi nyingi, nina stori nyingi ambazo naandikiwa na nina share. Ukiwa unasoma, nafikiri pia umesoma, na mimi najaribu kuzungumza na mtu mmoja mwingine na nini, ili tupate kujua sababu zinakuwa nini. Leo niko na Justin Kakoko kutokea Mwanga Mpya. Wewe umejikita zaidi kwenye mambo ya malezi watoto na kadhalika, lakini moja ya sababu ambayo ilitajwa ya wanaume kununa ni malezi, kwamba malezi yanaweza kuchangia mtoto wa kiume anapokuja kuwa mkubwa kuwa ananunanuna.
Malezi watoto,
Hilo tulizungumza na Sadaka, lakini pia hata katika baadhi ya story kuna mwanamke anasema yeye alienda ukweni akawaambia, "Mimi jamani, huyu mwanaume ananinunia." Mama mkwe akamwambia, "Huyu yuko hivyo tu toka mdogo," yani kwamba mzoee ndo alivyo. Sasa leo uko hapa sasa tukitazama malezi na makuzi ya huyu mtoto wa kiume yanachangia vipi yeye kuwa huku baadaye amekuwa mume wa mke na family ya kulead, anakuwa ananuna. Yes, karibu.
Asante sana. Yeah, it's an interesting topic na ni kweli inasumbua. Lakini mi nitaka nianze kwenye huo msingi, tujue sasa nini kinaweza kuwa sababu kutoka kwenye background ya malezi.
Kwenye utoto sasa huko Turudi huyu baba anayenuna akiwa mdogo.
Kwenye utoto. Sasa kwa kuwa mimi nazungumza juu ya malezi, nitaliacha kwanza wazi, sio tu kwa mwanaume, tagusa na kwa mwanamke pia.
Kwa sababu hata wanawake wapo wanaonuna.
Sasa kitu ambacho kipo, mimi nataka tujiangalie sisi na tuwaangalie hawa watoto tunaowalea. Madam Dina, ukiangalia hawa watoto tunaowalea leo hii, je, ni sawa na malezi tuliopewa sisi?
leo, Miaka ya 80 hapo.
Ukaribu wa kwamba unatoka na mtoto outing kila baada ya muda, unampa muda mtoto ukaribu, kuna namna unamsikiliza mtoto, kuna namna Umpigi mtoto, mna converse, kuna mada inakuja mezani.
unamsikiliza, mnakuwa na conversation.
Hali haikuwa hivyo kipindi malezi ya kwetu wengi.
Sasa hivi mtoto anaanza kuambia, "Daddy, I want a meeting with you," anataka kikao.
Kwa sasa hivi kuna mabadiliko fulani. Mimi nasema kama wazazi tumetendea haki maendeleo ya sayansi na teknolojia kupata exposure zaidi. Sisi kama wazazi wa sasa kuna sehemu kubwa sana tunafanya kwa usahihi. Tunawapa watoto ukaribu, tunasikiliza sauti za watoto, hatufanyi abuse za watoto za kihisia, za Kisaikolojia, za kimwili.
Za kimwili.
Sasa hivi vitu tunavyosema sisi tunawapa watoto wetu zamani havikuwepo, na ndio maana tunaweza kuona hili tatizo ni kubwa, ni kubwa kwa wanawake, ni kubwa kwa wanaume. Kuna namna, kuna childhood trauma ambayo asilimia kubwa, siwezi kutaja percentages unless kama kuna tafiti imefanyika, lakini kuna asilimia kubwa sana ya wanaume ambao tupo sasa, wanawake ambao 30 kwenda juu, kwenda juu.
miaka 30 hiyo, 40, 50 Kwenda sasa.
Kuna trauma fulani tunayo. Wazazi wetu walitupiga sana, wazazi wetu walitutukana sana, watoto wa kike walishuhudia wakina mama wakipigwa, Watoto wa kiume wameshuhudia wakina mama wakipigwa.
hata wa kiume.
Kwa kuna namna, kuna childhood trauma inaweza ikawa katikati ya hili lote, na ninaweza nikaongezea zaidi kwa kuwa tunamjadili mtoto wa kiume au mwanaume, kwa ukubwa sana trauma ambayo kwa ukubwa sana tunaweza tukasema trauma ya utotoni mtoto wa kiume ilimgusa zaidi, tukizungumzia malezi yetu sisi. Utasikia wakina baba wanasema na kuandaa kwamba, uwe mwanaume, uwe ngangari, wanatumia maneno kama hayo, uwe imara, usiwe legelege.
uwe mwanaume, Siwe legelege.
Kwa watoto wa kiume wengi sana wamepitia abuse kwa jina la maandalizi, kwamba bwana na kuandaa.
Mwanaume achekicheki.
Mwanaume achekicheki.
Mambo ya kuchekacheka na baba yako yanatoka wapi kwanza?
Hapana, hapana. Unaona? Kwa hiyo hivyo vyote, kwa sababu tunasema sisi ni zao la uzoefu na malezi tuliyopata, kwamba njia ulizopita na malezi uliopata ndio yanakufanya uwe wewe. Sasa jiulize, uzoefu uliopitia kutokea mdogo mpaka sasa ni upi? Malezi uliopata kutokea utoto mpaka ulipoanza kujitegemea ni yapi? Kwa ukubwa sana, mtoto wa kiume amelelewa kutokuwa emotional.
Awe hana hisia.
Hana hisia na kitu chochote.
Ngangari.
Kwa ukubwa sana hapa tunajadili juu ya wanaume kununa.
Kununa, ndio.
Lakini tungeweza kuona kwa upana zaidi tukaangalia hata domestic to abuse. Zote ni zao la childhood trauma. Kwamba mtu hana uwezo wa kujieleza, mtu hana uwezo wa kupanga maneno akasema kitu. Sasa wanadhani nini kinatokea?
Yaani kujieleza ni kipigo, useme samahani, hilo jambo ulifanya ukufanya, utajua.
Kama Yeah, kwa ukubwa mimi naweza nikasema hili swala lina msingi wake ndio kwenye malezi, japokuwa hatuwezi kulilimit kwenye malezi kama ambavyo wengine wamezungumza, lakini lina msingi mkubwa sana kwenye malezi.
Okay, umeongelea kwamba kwa sababu wengi wanakuwa walipitia trauma za utotoni, sasa hivi anakuwa emotionless, yani hana hisia. Ndio maana hapo nyumbani anaweza akamnunia mkewe miezi 3, miezi 6, yani havimuumi, au akaondoka hawajawaachia chakula, hamna hela ya matumizi, yeye anaingia na kutoka au kapotea. Hiyo ni kwamba hana hisia.
Ndio maana bado naweza nikaliweka hili swala kwa pande zote mbili. Mtu unaweza ukakaa kimya kwa muda fulani, lakini miaka na upo ndani uoni haja ya kuchukua hatua, bado hiyo ni childhood trauma, hata kwa upande wa kina mama, kwamba we have been trained kutake in hivyo vitu vyote, kwa sababu kuna
Kwamba mimi nitalea familia tu.
Mi personally nimesema kuna njia mbili tu ya kusuluhisha hayo masuala yanayohusu mahusiano. Tunapozungumza sasa watu ambao wameshakuwa watu wazima, Hapo hatulaumu tena wazazi, mambo yako mikononi mwetu.
Wazima. Yaani tulishafanyiwa vilivyofanywa, nao sisi ndio watu wazima.
Kwa aidha mzungumze au mpite njia mbili tofauti, kwa sababu haiwezekani mama anakaa ndani ya nyumba for 7 years kimya. Hiyo ni trauma. Hiyo ni shida.
Manake hata huyu mwanamke ana trauma Ku accept hiyo condition.
Mwanamke pia ana trauma. Kwa sababu tunasema trauma inatengeneza new norms, kwamba inatengeneza ukawaida mpya kwenye brain ya mtu, kwamba anaona abuse ni kitu cha kawaida, anaona mambo mbalimbali ni ya kawaida ambayo kwa mtu mwingine ambaye hana changamoto labda asingeona ni kitu cha kawaida.
Anaona hawezi. Yaani mtu anakuambia mimi anune tu, mimi napika zangu chakula na wanangu tunakula, shauri yake. Aya, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, iwe inakuwaje? Si ni kwamba wewe ndio una shida pia, eh?
Yeah. Kwa hiyo kikubwa ambacho mi nimesema, mambo mengi ambayo yametutokea sisi tukiwa wadogo, ndiyo wazazi wetu wana nafasi ya uwajibikaji endapo wakiamua, lakini tukishakuwa watu wazima, nafasi ya uwajibikaji inageuka kwetu, kwa sababu kuna watu wanatuangalia, kuna watoto wako mbele yetu, kuna watu ambao wanatuangalia katika jamii kupata mifano na miongozo.
Inageuka kwetu. Na tumeshazaa watoto, haya tunawapelekaje?
Kwa hiyo kikubwa mi ninachokiona, tunapofikia age hii ya kuingia kwenye mahusiano ya kifamilia, kuna haja kubwa ya kutafuta way out. Mimi nimesema kupitia utafiti uliofanywa unaitwa neuroplasticity research ya neuroplasticity umesema kwamba brain ina uwezo wa kurudi kwenye ukawaida wake. Brain ina uwezo wa kwenda mbele au kurudi nyuma. Awali ilionekana kwamba mtu akipata uzoefu na malezi basi hana uwezo wa kurudi katika hali ya kawaida kama alipitishwa njia ambayo sio ya kawaida. Lakini utafiti wa neuroplasticity unatuonyesha brain ina uwezo wa kurudi kwenda kwenye hali ya kawaida ambayo inatakikana.
Inarudije kwenye hali ya kawaida? Kikubwa ni uzoefu na mazingira. Lakini inaanza na uelewa kwamba kuna hali ambayo ipo mbele yangu ambayo kimsingi ili niishi vizuri kwenye jamii yangu ni lazima nibadili hiyo hali. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, lazima ukubali kupata uzoefu mpya. Cha tatu, lazima ukubali kubadilisha mazingira, kwa sababu sisi ni zao la mazingira pia. Kwa hiyo kuna wale ambao labda wanatengeneza dhana kwamba mimi ndio nilivyo, kutokana na malezi niliyopata sina uwezo wa kurudi nyuma, mimi sitoweza kufanya hiki, mimi sitoweza kufanya hiki.
Mimi ndio nilivyo, Yani take me as I am.
Yes. Yeah, kwao kuna sehemu wahenga walitudanganyaga waliposema tabia ni kama ngozi ya mwili, hauwezi kuibadili. Lakini kwa sisi wanasaikolojia, sisi wataalamu wa malezi, tunaamini kabisa tabia ni zao la uzoefu uliopata, ni zao la malezi uliopitia. Na hivyo vitu viwili vyote vinaweza kubadilishwa.
Vinaweza kubadilika.
Na ukaangalia njia gani zinakupa nafasi ya kuishi vizuri kwenye jamii yako. Hii ni kwa wanawake, hii ni kwa wanaume. Kwa hakuna madhara ya malezi ambayo ni ya kudumu. Ndio hoja yangu ninayotaka niseme.
Kuna mama mmoja aliniandikia akasema, Dina, mimi mwanangu ananuna nuna, ameanza ana hiyo tabia ya kununa nuna. Nikamwambia hiyo tabia anza kupambana nayo, kwa sababu ukimwacha huyo ndo atakuja kumsumbua mkewe baadaye, uje useme alikuwa hivyo toka mdogo. Sasa kwa mama ambaye analea watoto wenye hizi tabia za kununa, wafanyeje?
Na mimi nataka nitapoizungumza mimi kama mtaalamu, nataka ni extend zaidi huko hizo namna za kushindwa kuwasiliana, japokuwa ndio Kiswahili tunaiweka lugha kali zaidi, ya kushindwa kuwa na mawasiliano mazuri
na mwenzio.
Ni zao la malezi. Ni namna gani wewe mzazi unatengeneza mazingira mtoto ajieleze, au neno lako ni sheria, au huyu mtoto unampa mipaka, kwa sababu kuna watoto wengine hawana mipaka kwa sasa. Anaongea chochote, anafanya chochote.
anafanya chochote,
Wazazi wanataka urafiki na watoto, wanaogopa hata kuwakemea wanapofanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo kuna sura mbili kwenye hili. Sura ya kwanza ni endapo mtoto ananyimwa nafasi ya kujieleza. Endapo mtoto anazuiwa kujieleza, endapo mtoto anapitia vitisho, anapitia vipigo, anapitia mazingira ambayo yanamfanya ashindwe kujiamini, kujieleza. Hicho ni cha kwanza. Cha pili ni endapo mtoto anashindwa kupewa mipaka.
Yeye ndio mwamba.
Yeye ndio mwamba. Yeye anaongea kila kitu anachojisikia.
Mzazi hawezi kumpa mipaka au kumdiscipline.
Mzazi hawezi kumdiscipline. Nimezungumza sana kwamba sisi Afrika tumeingia kwenye mfumo wa magharibi ambao walitumia kulea, lakini sisi tusichojua, magharibi waliingia kwenye ule mfumo kwa kufuata hatua. Sisi ni kama tumetupiwa kwenye yaani ni kama tumechukuliwa, tumetumbukizwa kisimani.
tumekurupuka nayo,
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu huo mfumo wa kusikiliza watoto ni mfumo ambao unahitaji wewe mzazi uwe na maarifa ya kuongoza hiyo mijadala. Sasa imekuwa tofauti kwetu. Tunataka majadiliano na watoto. Cha kwanza hatuwapi muda wa majadiliano. Cha pili hatuna uwezo huo wa kuhosti majadiliano na kusikiliza majadiliano mazuri.
wala kusikiliza
Kwa hiyo changamoto ni kubwa, changamoto ni kubwa, lakini wazazi wana nafasi, wawape watoto nafasi, wasidhani tuko kwenye ile zama ya ndio mzee. Hiyo haipo tena.
Mtoto akionekana kama ka shut down muite,
Muulize, kwa sababu mzazi anauelewa zaidi. Nimesema mzazi ana maarifa zaidi, ana uzoefu zaidi, ana taarifa zaidi. Kwa ni nani kati ya mtoto na mzazi anayepaswa kumfuata mwenzake? Obviously ni mzazi. Kwa baba anapoona mtoto ana unyonge, anashindwa kujieleza, aanzishe mjadala. Akiona mtoto anakuwa na mambo anayopitia lakini hana uwezo wa kuyaeleza, ampitishe kwenye mchakato wa kujieleza. Tukumbuke mafanikio yanategemea sana mahusiano.
Sio tu mahusiano ndani ya familia, mahusiano kazini, mahusiano nyumbani, mahusiano kokote unakoenda. Sasa kama mtu hatokuwa na uwezo wa kuhusiana na watu vizuri, kuwa katika level ya family, hata katika level ya juu huko hatoweza, atajikuta sasa anashindwa kuassociate vizuri na watu.
Hatoweza.
Na msingi wa hayo yote ni nyumbani.
Ni nyumbani. Tulikuwa tunaongelea issue ya mfano, baba umenuna miezi yote hiyo, maendeleo yanafanyikaje? Maana kuna maendeleo binafsi, maendeleo ya familia, maana lazima upange na mwenzio mustakabali wa watoto, elimu yao, mavazi yao, kuna hiki na hiki, amuongei. Hapa kuna kiongozi wa familia au ndo boma limesusu?
Mimi kitu cha kwanza nitaka nikiseme wazi katika hili ni kwamba mwanaume pia ni binadamu, ana hisia, anaumizwa, anachukia. Kwa hiyo mi sitaki niipokonye hiyo haki kwetu kwamba ibaki tu kwa wanawake, lakini kitu ambacho nilitaka nikikazie kwenye hilo ni kwamba kwa kitu kikubwa ambacho nilitaka niseme kwenye hilo swala ni kwamba duniani kote baba ni kiongozi. Baba ana wajibu, baba ana majukumu ya kuhakikisha taasisi inayoitwa familia iende mbele.
Ndio.
Lakini mbali na majukumu hayo, mi sikutaka tumpokonye kabisa mwanaume haki yake ya kuhisi chochote. Na tukisema baba awe namna hiyo, basi baba atakuwa ni robot ndani ya familia. Hata familia haitoenda vizuri kama tutataka baba asihisi chochote, baba asichukie, asikasirike.
Asikasirike,
Tutataka tuishi na robot na alitotufaa kwenye kuandaa watoto, alitomfaa mama ndani ya familia. Lakini jamani, kukaa kimya miaka 7, kukaa kimya miezi 6, miaka 2, miaka 3, mimi nitazungumza tu kwa uwazi kwamba jukumu, mbali na kwamba mwanaume ana hisia, anaumizwa, lakini mwanaume kama kiongozi ana haja, ana wajibu wa kuhakikisha kwamba changamoto zozote za namna hiyo, unless kama baba ana mpango wa kuendeleza hiyo familia, aamue kwamba haitaki.
Miezi 6, Ameamua haitaki,
Sasa na kama ameamua haitaki, pia bado anatakiwa acommunicate kwamba kutokana na mambo yote yaliyoendelea, kutokana na mambo yote ambayo naona mwenendo wa hii familia unaenda, nahisi hainisaidii, nahisi nahitaji kuiacha, nahisi nataka niiweke pembeni.
kwamba sitaki, Tuiachiane hapa.
Lakini uweke pembeni, si uamue hivyo, Uamue hivyo.
Kwa hapo hadi watoto unaweka pembeni, Si hautaki.
Lakini jukumu la baba ni kuhakikisha sasa hao watoto, hii familia inapata uelekeo. Uelekeo tunaupateje kama baba anakaa kimya miaka 7? Hiyo ni familia mfu. Miaka 2, hiyo ni familia mfu ambayo haina direction.
Haina direction.
Sasa baba na mama wote wawili, mimi nitazungumza na wote wawili, wana haja ya kama baba ameshindwa kuanzisha huo mjadala, mama awe kind enough kuanzisha huo mjadala kwamba this is not going anywhere. For 2 years we have been doing this, for 6 months this is not right.
Familia tunaiharibu hii. Mwaka.
Kwa mi ninaomba niitanue tu kwa wote wawili. Mama kubeba this ni childhood trauma ambayo inahitaji ku take in that kind of pain, lakini baba pia kushindwa kuoperate katika hayo mazingira pia ni changamoto.
Kuvumilia hiyo situation,
Kwa wote wawili mi nadhani wana haja kubwa sana ya kukaa chini na kuzungumza. Mimi nimesema kwamba hizi changamoto nyingi zinatatuliwa na uelewa ni kitu cha kwanza, utayari ni kitu cha pili. Uelewa na utayari ni kitu cha pili, lakini cha tatu ni uwezo wa kucommunicate, kwa sababu ndio mnaweza mkawa na uelewa, lakini mnaweza kucommunicate?
Utayari. Okay, kuna kitu tulikizungumzia kinaitwa leadership.
Yeah, leadership.
Tulisema mwanaume ni kiongozi. Unaweza ukawa umezaliwa ni mwanaume lakini sio kiongozi, kwa sababu unapokuwa kiongozi na unaongoza taasisi ya familia, Lazima uwe na maarifa sahihi ya kutatua changamoto za familia, sio kususa na kupotea mwaka, kususa miezi 6, kususa miaka 7. Maanake mimi huyu kiongozi namuona ni kiongozi ambaye ameshindwa kuongoza. Au unasema?
Mi nitarudi bado pale pale kwenye malezi. Wazazi sisi ambao tupo tunalea kwa sasa, tujiulize, are we making or are we building leaders? Tunapozungumza mwanaume ni kiongozi, mtoto wako wa kiume huko nyumbani unamwandaa kuwa kiongozi?
Na kiongozi tunayemwongelea boss, sio kiongozi wa kuwa mbunge.
Unamwandaa kusolve matatizo? Ndio hicho ninachokisema. Kuwa kiongozi katika ngazi zote, ila tukizungumza ngazi ya familia, ni kweli mtoto wako wa kiume unamwandaa kuwa kiongozi?
ya familia kuanzia,
Kwa sababu mimi nitajadili kwenye mlengo wa kimalezi. Sasa sisi wazazi wetu wengi hawakutupa hiyo perspective kubwa. Sisi tumebenefit kitu kikubwa kimoja kwa wazazi wetu, tumebenefit kuwatizama. Kama kaka Chris amezungumza, nimeona jana ujuzi, anasema observational learning ni 70% kwenye upande wa saikolojia, kwamba sisi ndio tulicho benefit zaidi. Sasa walio benefit zaidi ni walio observe mambo mazuri.
Na kama tuli observe mabaya sasa hapo
Piga picha, tumeobserve, watu wameobserve baba na mama wakitukanana na kupigana kila siku, 70% mtoto kashajifunza kutoka kwenye hayo mazingira. Piga picha, mtoto kajifunza kutoka kwenye malezi, kutoka kwenye mahusiano ya wazazi ambao wako na ukaribu, wanaheshimiana, wanapendana. Obvious ile 70% anaoisema kaka Chris, Atakuwa amejifunza.
Atakuwa amejifunza.
Kwa hiyo kuna changamoto kubwa tunapo demand juu ya leadership kwa watoto wa kiume na wanaume.
Wali observe nini?
Wali observe nini au tulijifunza nini kutoka kwa wazazi wetu Sisi kwa sasa hivi tunajitahidi, tunazungumza na watoto, tunajenga ukaribu na watoto.
kwenye upande wa leadership?
Sisi kipindi chetu, mimi nazungumzia na wenzangu wengi, ni mifano halisi. Kuna wengine hawakuwahi kupata na baba zao nafasi ya kukaa hata hivi mezani kuzungumza, hata hivi mezani kuzungumza.
Ukimsikia huko unatafuta chochoro ya kwenda.
Ukisikia tu unaingia chini ya uvungu, unajificha wapi? Sasa huyo mtu ana observe vipi kutoka kwa baba yake?
Anaenda kulea vipi familia yake?
Ndio maana nasema tayari kuna changamoto ya malezi tuliyoyapata na uzoefu tulioupata, lakini hii haitoshi kufanya sisi tuendelee kufanya uharibifu zaidi. Hii haitoshi kufanya sisi tuendelee kulaumu wazazi wetu. Sisi hatua ambayo iko mbele yetu tunayopaswa kuichukua ni kubadilika.
Taarifa zipo.
Ni upande wa kina mama, upande wa kina baba, wote kuna sehemu tulikwama kwenye malezi tuliyopata. Tulikwama kwenye mambo tulio observe kutoka kwa wazazi wetu. Sasa tuendelee kulalamika au tupige hatua?
au Tubadilishe.
Na pia mimi ambacho nitataka nikiseme kwa uwazi zaidi, kila mmoja kati ya wamama na wababa ambao walipata malezi yoyote sisi ambao hatuyajui, kabla hajawa na lawama kubwa kwa upande wa mwingine, ajiangalie pia Ajitathmini.
na yeye mwenyewe ajitathmini.
Wakina mama, kuna shida mpo nayo. Shida ambayo mpo nayo nyinyi mara nyingi ni nadra sana kurudisha kidole kwenu.
Hatujitathmini, yani tunanyoshea kule.
Kurudisha kidole kwenu. Sasa tunapozungumza juu ya trauma za utotoni, kwani ni mwanaume peke yake ndo aliwahi kuwa mtoto?
Wote tulishakuwa watoto.
Mwanamke na mwanaume wote tumewahi kuwa watoto. Kwa hiyo kuna sehemu somewhere kuna malezi fulani, kuna uzoefu fulani mbali na malezi.
Huyo bwana.
Mbali, okay, tuendelee.
Haya.
Mbali na malezi kuna uzoefu, kwamba ndio kuna namna labda ulilelewa vizuri, lakini kuna uzoefu umeupitia, umebadilisha namna brain yako ina function. Uliwahi kuwa abused ukiwa sehemu fulani mbali na nyumbani.
Ndio.
Je, umeheal? Je, umepita kwenye maumivu, umepona?
Umepona?
Au umehama na maumivu umehamishia sehemu nyingine?
Ndio.
Yawezekana kuna mahusiano yako yaliwahi kukuvuruga to the point kwamba Unashindwa kuona mahusiano katika jicho zuri, unashindwa kuleta positive energy ndani ya familia.
Sawa.
Sasa unaendelea kulaumu au unatafuta suluhu. Kwa mimi nitachokisema tu, nitawarudisha kule. Brain ina uwezo wa kurudi,
Inaweza kurekebishika.
Hakuna damages za kudumu unless kuna injury. Kwa sababu sisi tuna operate kwa kutumia brain. Tuna operate kwa kutumia brain. Kila kitu kinazaliwa kutoka kwenye brain zetu, unless umepata ulemavu fulani, unless kuna injury umepata, kuna shida unayo kwenye brain, labda utashindwa
Kuna shida. Kwa hiyo haya yanaweza yakareverse,
yanaweza kuwa reversed kabisa, lakini we need to be willing, pande zote mbili, Kuwe na utayari, lakini utayari peke yake hautoshi, wanahitaji kuwa na uelewa mkubwa sana, kwa sababu kutoka kwenye changamoto za namna hii mnahitaji uelewa mkubwa zaidi, wa juu zaidi kuweza kuvuka kwenye hiyo changamoto.
kuwe na utayari.
Jamani, tunaposikia neno changamoto ni kitu kinachotusumbua, Yaani kama brain yetu imefika sehemu imekwama.
Kinachotutatiza.
Brain inafika sehemu imekwama, unaanza kujiuliza hapa nafanya nini zaidi?
Nafanya nini? Lakini pia hao watoto ambao wana observe baba na mama hawasemeshani years. Kuna mmoja niliambiwa baba anaweza akarudi nyumbani na kilo yake ya kitimoto, anawaita watoto mezani, wale wanakula, hamuiti mama, na watoto wakibakisha anawaambia mkamwage, mama hamna kula, na wanamwaka sasa hawazungumzi. Wale watoto wanachukua nini pale?
Mimi niseme kitu kimoja, malezi ni mazingira. Malezi ni mazingira. Mazingira ambayo tunawaweka watoto wetu ndivyo watavyokuwa, haijalishi maneno kiasi gani tutazungumza nao. Kama alivyosema Chris, observational learning, observational ni kwenye mazingira, sio kwenye maneno tunaowaambia watoto.
wanavyoona pale
Sasa mimi nitatoa tu wito na angalizo. Ni muhimu sana wazazi wakajua kila matendo anayofanya watoto wataya observe. Watoto wanakuwa wanachokiobserve. Sasa sisi kama wazazi tujiulize, what are we showing to our children?
watoto wetu,
Sisi tunawaonyesha nini watoto wetu? Ni muhimu sana mzazi akashika hili swala alilolisema Chris. 70% watoto wanajifunza kwa kutizama. Sisi tunaonyesha nini watoto majumbani kwetu? Kama baba analeta chakula anamwambia mama asile, that's terrible.
Mbaya.
That's terrible.
Na watoto wanaona wanakula na baba kinabaki wanamwaga.
Ndio vitu ambavyo sasa Kwa hao watoto wataenda kuwa wanayoyatizama. Hao watoto Sasa unless kama nao wataenda ku cut the chain.
Cycle inaendelea hiyo.
Kama ambavyo wazazi wao mimi naamini they can cut the chain. Lakini inaanza na utayari. Mahusiano ya kulea watoto yanahitaji sana uelewa wa hali ya juu. Yeah.
Okay. Jamani, Justin Kakoko kutokea Mwanga Mpya tumekuwa naye. Nafikiri mpaka hapo kuna vitu viwili vitatu utakuwa umevipata. Ngoja nirudie hapo. Okay. Jamani, tumekuwa na Justin Kakoko na anatokea Mwanga Mpya. Anatoa elimu ya malezi na makuzi ya watoto. Pia Mwanga Mpya ni shule, ni shule yake. Nitaweka hapo akaunti yake, mtaweza kumfollow na kuona kazi zake. Lakini kwenye upande wa malezi tumeutizama vitu gani vinaweza kuchangia huyu mwanaume wa leo kuwa hivyo alivyo, au huyu mwanamke wa leo kuwa hivyo alivyo. And mind you, na wao wana watoto sasa, hao watoto sijui watakuja kuwaje katika haya ambayo yanaendelea. So I hope umepata kitu, umejifunza kitu, lakini lengo tuweze kurekebisha changamoto zinazotokea kwenye family zetu na tuweze kulea familia na watoto walio bora kwa ajili ya kuweza kuzikabili changamoto za baadaye. Asante sana.